Na tunaanza rasmi patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni ushabik ambaye ametuma ujumbe hapa, anasema jambo, mimi ni Bernard ambaye ana miaka 57 na anasema ningependa kupatanishwa na binti yangu Mebo ambaye ana miaka 20. Anasema tulikosana naye mwaka wa 2020 baada ya yeye kuacha shule na kuenda kuolewa na ndugu yangu wa mama mdogo, na hiyo ati ndugu yake ya mama mdogo, na hiyo kwa mila na desturi na mila hairuhusu. Namba yake ni akanipatia namba ya bintie pale.
Do.
We hawa watoto wa Gen Z jamani, eh?
Do. Lakini sasa utalaumaje mtoto kwa sababu aliyemwoa pia si anafaa kuwa analaumiwa bana pale.
Ndiye nafaa kulaumiwa.
Manake kama yeye anajua kwamba huu ni wako related, hiyo ni kama tabu.
Ili kama ameolewa na ankole yake.
Yes.
We, okay. Haya, wacha tumpigie mzee Bernard tusikie anasemaje na tuone kama tutaweza kusaidia hii kesi. Kwa hivyo naomba bwana Bernard
Please enter your password followed by the pound key.
mahali ulipo uweze kushika simu yetu ili tuone vile tunasaidia hii kesi.
Thank you.
Mtoto mdogo wa miaka 20 msichana ameolewa na uncle yake. Hii inakanganya sana.
Halo?
Halo bwana Simiyu, habari gani?
Mzuri sana ndugu.
Hii ni Radio Jambo, tungependa kusikia hii kesi yako. Unasema ati huyu msichana wako alifanya nini?
Huyu msichana wangu 2020 alikuwa 16 years, alikuwa form 1.
Ehe.
Alafu ile kitu ilikuwa mbaya, ndugu yangu mdogo aliyekuwa ameenda na mama yake. Sasa papa vile alikufa 2020, 2019, huyo jamaa Apiola tulimkubali kwa familia, alikuja alafu tukamkubali vile kwa matanga, tukamupa shamba kama ndugu. Alienda na mama yake, alikuja, alikuwa na amefuka nywele rasta, lakini tukamkubali kwa familia, tukamupa shamba. Alafu jamaa akarudia mtoto wangu 16 years bwana, akampandika mimba, akamuoa, tukatafutana na mtoto tukarudisha shule.
Ay, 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 ay.
2022 mtoto akarudi shule tena. Saa hii tena 2022 hiyo akatoa tena mtoto shule. Saa hii wanaishi kama mume na mke.
Wanaishi pamoja.
Wanaishi pamoja. Nilichukua it was hiyo kesi ilikuwa defilement. Sasa bwana, sasa hiyo tukawapeleka mpaka Chwele police station, si ndio? Sasa bwana, ndugu yangu, saa hii wanaishi kama mume na mke na desturi hairuhusu. Sasa ninataka huyo jamaa nimewasamea, ingawa nilishitaki hao defilement, nimesamea mtoto akuje arudi shule, ingawa saa hizi mtoto ako 20 years.
Ana miaka 20 sasa. Hii ilifanyika 4 years ago, eh?
4 years ago, it was 2020.
2020, eh.
Alafu ndugu yangu ya kushangaza, kumbe mtoto ukizaa nje lazima mtoto akuje achulikane na wenzako akiwa mdogo.
Kwa hivyo huyu jamaa umesema ni kama ndugu yako mdogo, eh?
Sasa hiyo ni ndugu yangu mdogo alienda na mama yake 2006 akiwa na 6 years.
Akiwa na 6 years. Kwa hivyo mzee
Lakini mzee vile alikufa 2019, jamaa aliletwa kwa familia akiwa sijui na 22 years, tukamkubali tukamupa shamba. Sasa jamaa ananyemelea mtoto yangu bwana. Sasa ni mimi ningawa nilishitaki hao, niko na P3 form, kesi iko Chwele, hiyo kesi yao iko Chwele. Mimi nimewasamea, mtoto akuja arudi shule.
Okay, na sasa hivi wanaishi wapi?
Wanaishi mahali inaitwa Kitale Kipusaina.
Maeneo ya Kitale, eh? Kwa
Hata msichana alisema nilipiga simu ati msichana anaweza rudi. Sasa anaogopa familia, tunaweza mpika, lakini mimi nimewasamea.
umewasamehe, okay. Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute.
Sasa asante.
Haya, usikate simu tafadhali, shikilia kidogo tumtafute. Hello? Hello, Mebo.
Hello?
Hello, Mebo, habari gani?
Nzuri.
Uko mahali unaweza ongea?
Eh.
Haya, hebu weka simu karibu kwa sababu mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Eh.
So unajua Radio Jambo?
Naijua.
Sasa Mebo, tumetumiwa message hapa na babako mzazi ambaye anasema angependa kukuomba msamaha kama alikukosea ili muendelee kuzungumza. Unanipata Mebo? Hello? Mebo amekata simu.
Really?
Inakaa ameshtuka. Vile nimemweleza kwamba ni baba anataka kuongea na yeye. Amekata simu. Okay, mzee Simiyu uko kwa line?
Niko kwa laini ndugu yangu.
Umesikia sauti ya mwanao?
Nimemsikia sana.
Lakini amekata simu.
Pengine ameshtuka.
Ni kama ameshtuka.
Ya.
Hebu shikilia hapo nimtafute tena eh?
Asante ndugu.
Haya, shikilia kidogo. Sijui kwa nini Mebo ameshtuka.
Please enter your password.
Acha nimpigie tena ili tuone kama ataweza kuzungumza na waweze kuelewana na mzee.
Thank you.
Haya ni mambo ambayo wazazi wengi huwa wanapitia. Unapata mwanao anafanya uamuzi fulani ambayo inakinzana na maadili ya kifamilia ama maadili ya kijamii na inakuweka kwa hali ya wasiwasi eh? Unashindwa ufanye namna gani, ni aibu hata kwa familia eh? Kwa hivyo tunajaribu kumpata Mebo tena.
The mobile you're calling is not responding. Airtel, Jambo, mteja unayempigia simu.
Mebo, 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 shika simu yetu jamani.
Please enter your password.
Haya, ameshtuka juu ya fanya namna gani?
Ameshtuka. Hata na uoga pia.
Thank you.
Na nimepewa namba ya huyo bwana pia, sijui kama ni sawa kumpigia, kwa sababu kawaida huwa tunapigia yule ambaye anahusishwa kwa kesi
Why not? Upatane. Lakini si ni familia moja.
Kwa hivyo tunaweza mpigia pia.
Of course.
Labda Mebo ashamwambia usishike sio simu ya Gidi na Ghost. Kwa hivyo tunamtafuta tena Mebo, huenda labda ameogopa ama ameshtuka. Jamaa anasema hiyo ni luswa. Hii luswa inamaanisha nini?
Kama tabu. Kama laana.
Ni laana. Wewe ulijua Kiluhya wapi ndugu yangu?
Sinacheza na watu pole bwana.
The mobile you're calling is not responding. Airtel.
Okay, inaonekana Mebo hataki kushika simu yetu. Sijui kama ni sawa kupigia huyu bwana.
Mpigie bwanake.
Nipigie bwanake, nimepewa namba yake hapa 07.
Yes, hakuna shida.
Okay.
Please enter your password. Thank you.
Hivyo wacha tumtafute
Siwezi pigana na wewe, nanyosha mikono juu, basi pigana na Mungu.
bwanake.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and
Sasa unajua huyu bwana sina.
Tunamuita tu bwana Mebo.
50.
Halo? Hello?
Hello.
Habari gani?
Nzuri.
Huyu ni Mebo.
Ni mimi.
Mebo, ongea na baba hapa. Baba angependa kuongea na wewe tafadhali.
Si huwa naongea nao, niliwaambia nitakuja nyumbani.
Oh, uliwaambia utakuja nyumbani eh?
Mi sina shida nao, nitakuja.
Oh, utakuja lini?
Nitakuja hii nini mwezi wa 8.
Mwezi wa 8. Ah, okay, kwa sababu baba yuko hapa. Mzee Simiyu.
Ndugu.
Hebu ongea na bintie.
Oh, Mebo, habari msichana yangu.
Nzuri.
Mimi ni baba yako, mimi nimeona umekaa nje.
Na nimeamua kuleta watu, najua Radio Jambo huwa inapatanisha watu ambao wamekosana kwa muda, si ndio?
Eh.
Sasa mimi nimekusamea, maana mimi ninakutambua kama mtoto wangu mara mbili. Wewe unajua makosa yenye ulifanya, si ndio?
Mm.
Huyo mimi nimekupeleka shule, ukisoma ulikuwa form 1, 2020 ulikuwa 16 years mtoto yangu. Sasa mimi nasema hivi,
Eh.
umeona, umesikia? Apiola ni ndugu yangu ya mama mdogo, na mimi tulimkubali kwa familia vile papa alikufa 2019. Sasa Apiola pataka kutafuta mke aoe, anarudia wewe na wewe unamuita papa. Sasa wewe na Apiola mkizaa watoto, watoto mtaitanaje?
Amekata simu mzee, amekata simu.
Sasa unaona huyu mtoto ni mtoto yangu 2020 alikuwa 16 years ndugu yangu, si ndio?
Mm. Mm.
Na alikuwa form 1. Huyu mtoto bwana, sasa mzee vile alikufa 2019, kuna jamaa anaitwa Apiola Masita Werunga, si ndio?
Mhm. Mm. Mm.
Alikuwa ameenda na mama yake akiwa 6 years 2006. Sasa huyu ndugu yangu vile papa alikufa 2019, si ndio?
Mm. Mhm. Mm.
Huyo jamaa akaletwa kwa familia, alikuwa amesuka rasta kwa kichwa. Sasa tukamkubali kwa familia akiletwa ya kwamba angaa watu wengi kwa matanga walisema huyu Apiola Masika Werunga, kwa nini unamkubali kwa familia?
Mm.
Nikamsema hapana, wacha nimkubali, maana ni ndugu yangu alienda na mama yake akiwa mdogo, wacha nimkubali, na tukampa shamba eka moja bwana.
Mm. Mm.
Sasa yeye jamaa patala ya yeye na tena tukampeleka shule polytechnic bwana, tukalipa fees. Sasa ile shule ilitokea kwamba all the time huyu ndugu yangu alikuwa akishinda na huyu mtoto akisema, nikimuuliza bwana, why do you all spend all the time kuongea na msichana, mtoto msichana?
Mm. Mhm.
Alikuwa ananiambia ati anafanya kiting and counseling.
Mm.
Na nikamuuliza bwana, yaani nikamuuliza ndugu yangu ya kwamba kwa nini huyu niko na watoto wavulana wengi, kiting and counseling inatakananga kwa watoto wote wasichana na wavulana.
Hey. Mm.
Why do you, kwa nini unatumianga tu huyu msichana peke yake mwenye unafanya kiting and counseling bwana?
Mm.
Bwana akasema ati ladies are very weak, that is why I spend most of my time.
Mm.
Nikasema bwana hapana, na hao vivi wavulana. Unaona? Sasa ndugu yangu mtoto alikuwa 16 years na ndugu yangu alioa, nikawapeleka shule police station.
Mm. Mm. Mhm.
Hata niko na hiyo kesi ilikuwa defilement, hata angapatikana wakati bwana, nilienda mpaka Bungoma kutafuta, niligusa hata ng'ombe, I spent everything I had.
Mm.
2022 mtoto nikampeleka tena shule, na tena msichana mwenyewe anasema kama sio papa mimi siwezi olewa na mtu mwingine.
Mm.
Sasa sijui jamaa alifanyaje mtoto, sasa siwezi tambua hiyo ndoa yao bwana Kiti.
Na mm.
Ninataka tu mtoto arudi shule, ingawa saa hizi is now 20 years.
Mm. Mm.
Sasa bwana Kiti, nisaidie tu huyu mtoto akija 20 mwezi wa 8 arudi shule, na huyo jamaa Apiola Masuta Werunga bwana atafute pipi.
Mm.
Sasa wakizaa watoto mimi nitaitanaje na hao watoto bwana?
Mzee Simiyu, mimi nakuelewa. I'm in your shoes. I can imagine. Ni aibu kubwa sana kwa ile
Alafu ndugu yangu ile kitu, kumbe ukizaa mtoto nje, ukileta mtoto mkubwa amezaa ako na rasta, usimkubali kwa familia. Afadhali leta mtoto kwa familia ajuane na wenzake. Sasa vile alikuja bwana kuona mtoto msichana ako mweupe bwana, akaona ndiye amepata demu bwana.
mm,
Sasa huyu jamaa bwana angetafuta hata bwana angesema mimi ndio tafutie mke bwana.
mm. Bwana Simiyu, pole sana, pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia. Wacha tupatie wana jambo nafasi waweze kupatia ushauri, eh?
Alafu wanisaidie hivi bwana, kama hiyo kesi ilikuwa defilement 2020 kwa serikali imeisha, na mimi niko na peace reform na huyo
Mm, mm. Na hiyo kesi polisi wanasemaje? Kwa sababu kama unasema ilikuwa ni defilement, mbona haikuweza kuendelea mbele? What happened?
walitoroka bwana, niliwafuata na pikipiki, hata mafuta ikaishia pikipiki Bungoma bwana, nikasukuma pikipiki kutoka Bungoma, wanatoroka,
Eh,
wakatorokea Eldoret, wakatorokea Eldoret, wakatorokea Kitale, nikatafuta bwana, sahii wako upande wa Kibusaina bwana.
eh, eh,
Huyo jamaa
mm,
papu yake ako nini ako na Manjalala anaitwa Mzee John Waka, walikuwa wanaishi huko Kitale bwana.
mm,
Wacha huyo jamaa aache tu watoto, mtoto akuje bwana, tutafute tu. Hata saa hivi vile naongea hivi niko hapa Chwele sokoni bwana, tu kwa vijana wengi wenye wamemaliza college bwana, hao aache mtoto bwana. Sasa mimi nitainteract na yeye bwana.
Okay. Na kuelewa mzee. Huyu mzee anapitia mawazo mengi kuhusu vile huyu msichana ama huyo jamaa wameweza kuamua kukaa kwa ndoa ilhali anamuita kama ndugu. Ni aibu sana na I can imagine what is going through. Ningependa kupatia mashabiki nafasi kwa sababu huenda ikawa kuna wale ambao wamepitia masaibu kama haya, na labda tuweze kujieleza kama jamii ama kama familia, haya mambo tunaweza yaepuka namna gani? Kwa sababu kitambo kulikuwa na maelezo ambapo wasichana wanaelezwa kwamba huyu ni huyu, huyu ni huyu, hufai kufanya hivi ama kujihusisha na huyu. Maantis walikuwa wanakalisha wasichana chini wanaongelesha, wale maankles pia walikuwa wanakalisha vijana wanaongelesha ili waweze kuelewa pale. Lakini unapata kwamba huenda labda kulikuwa na miscommunication hapa ambapo kijana yeye akaanza mahusiano na msichana ambaye anafaa kumuita msichana wake ama bintie pale. Ni aibu sana. Umewahi kupitia masaibu kama haya msikilizaji, na ungependa labda kuyazungumzia, huku pia tukimshauri huyu mzee wa miaka 57, miaka yake inasonga songa, anawaza na kuwazua. Hiyo kitu inamsumbua sana. Ukisikia vile anazungumza, ni jamaa ambaye ako disturbed na hiyo mambo.
Kweli.
Hebu tuzungumze. Namba ya simu kama kawaida ni 020 44 45 975.